Alladhi, naye ndo yule ambaye yakbalu taubata an ibadihi, anakubali toba kwa waja wake. Kwa nini analeta jambo la toba hapa? Kwa sababu hawa si wamekataa, wamesema mtume kazua uongo, lakini binadamu hawa wanaweza kujirudi, wakafika mara akasema tumekosea, tusamehe, tunatubu. Kwa Mwenyezi Mungu anafungua mlango, anasema wakirudi kwenye mstari nitawapokea, pamoja na maneno mabaya mabaya wanayoyasema. Kama wanavyosema Waswahili, mwana akinyea kiganja hakikatwi huoshwa. Na tunarudi kule kule, Mwenyezi Mungu zaidi ana huruma, ghafurun shakur, kuliko kuwa na maasira. Angesema kwa maneno waliosema hawa washenzi na kusema kwamba wamezua uongo na nini, mimi ndio siwakubali tena hawa, imetoka hiyo. Ndio sie tulivyo binadamu, tungefanya hivyo hivyo. Hata anambie nini yule, mimi sikubali tena. Tunapenda sana kutoa kauli hizo, kama vile tushamuamulia binadamu maisha yake yote, kama vile wewe uko sahihi kila jambo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema bado ipo njia. Wa huwa alladhi, nayo ndo ambaye yakbalu taubata an ibadi, anakubali toba kutoka kwa waja wake, wayafu ani sayiati, na anasamehe mabaya mabaya. Na akasema ibadi, waja wake wema, kwa sababu mtu akishatubu atakuwa mwema, na lazima asimame katika wema baada ya toba. Sio umetubu halafu unaendelea yale yale. Baradhuli mmoja kule mjini alikuwa kaacha kufanya ubaradhuli, anasali, watu wakamshukuru, wakamwita, wakaambia inaonekana umeshatubu. Akasema nimetubu, siku hizi kungwi tu nafundisha watu tu namna ya kufanya, mimi sifanyi tena. Ndo katubu huyo? Huyo ana balaa zaidi, kwa sababu anaharibu sasa watoto wadogo waingie kwenye mchezo mbaya. Yule mwingine anasema mimi nimetubu siku hizi nauza tu, silewi lakini nauza tu. Mwingine anasema mimi mambo ya kuiba sasa hivi nishaacha, napokea tu vitu vya wizi nauza na nini, lakini mimi tena kuiba nimeshaacha. Nishakuwa mtu mzima, nimetubu. Umetubu nini unauza mali za wizi? Toba bwana, maana yake ni kwamba lile jambo usilifanye tena, na linalofanana lile usilifanye tena, na linalochangia lile usilifanye tena. Hiyo ndio toba kamili. Ingawa akitubu nusu nusu na robo robo tutakwenda naye, kwa sababu lengo letu aache. Lengo letu aache. Kwa hivyo sanastadriju, tutamchukua kwa hatua, tutakwenda naye huku tukitahadhari mpaka aje aache kabisa. Hatari. Kwa hivyo walladhi yakbalu taubata an ibadi wa yafu ani sayiati, na anasamehe makosa mengine mbalimbali. Tena akasema yafu, hakusema yaghfiru. Katika matumizi ya Qur'ani ikiwa yaghfiru na yafu zinakuja maana mbili tofauti. Alafu ni msamaha wa bure, hata kama hujaomba msamaha. Afu manake bure tu. Ndio ile mtu kimgonga afwan, excuse me kwa Kiingereza, manake nisamehe bure. Ndio maana kule kwenye dua mashuhuri waghfir lana wa'fu anna waghfir lana warhamna. Unaona, wa'fu anna halafu waghfir lana, yani tusamehe bure na tusamehe tunapoomba msamaha. Maana kuna mengine hatujui kama tumekosea, basi Mwenyezi Mungu tena atusamehe tu tunamuomba. Ndio ile mtu ana mawazo mengi alafu anatembea hivi, Sheikh Salum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, usikiwe una mawazo. Baadaye mtu, bwana unatolewa salamu kule, samahani bwana, hata nipo. Umenifahamu? Afu manake asikujadili, asikutathmini, achukulie tu limetokea. Basi Mwenyezi Mungu wayafu ani sayati, na anasamehe makosa mengine hata kama hajaombwa msamaha. Yako makosa anaomba msamaha, mengine anayasamehe tu. Ndio zile hadithi zinasema akitia udhu mtu nyumbani kwake alafu akaenda msikitini, hakimtoi nyumbani kwake isipokuwa ni nini? Sala. Basi kwa kila hatua anayopiga ananyanyuliwa daraja na anasamehewa nini? Kosa. Kwani kaomba kitu pale msamahe. Mwenyezi Mungu atoa ofa tu ya kusamehe. Na ndio tunarudi kule kwamba Mwenyezi Mungu anataka watu zaidi waingie wapi? Peponi. Zaidi kati ya nguvu kwenye upande wa thawabu. Ziko thawabu nje nje bure bure, zile 9 kwa 1 unaoifanya. So chereware ile sasa bure bure. Dezo. Halafu na hizi za kusamehe hata kama hajaombwa nazo dezo.
Ndio maana nikasema siku ya kiyama mtu kwenda akaingia motoni anamlaumu nani? Naye ni Muislamu, kashukiwa na Uislamu, kafahamishwa Uislamu, yote anayajua, hakutekeleza, anamlaumu nani? Hana. Tumevamiana? Hatari. Wayafu ani sayyiati, na anasamehe makosa mbalimbali. Wayalamu ma tafaluna, na anajua mnayoyafanya Mwenyezi Mungu. Na hapa katupiga kijembe, anajua mnayoyafanya, kwa maana nyie hizo ibada zenu wakati mwingine mnazisukuma sukuma tu, Allahu Akbar, afu nafikiria ile 10,000 yule jamaa atanilipa leo ile mgumu yule, lakini haya basi, tusharuku, Allahu Akbar, upo kabisa. Ramadhani ile magharibi mmefunga sala, Allahu Akbar, Usama anarefusha amma yatasaalun, mtaiwahi ile iftari niloalikwa kwa huyu imamu alivyo tayari, we hata upo. Basi Mwenyezi Mungu yaalamu ma tafaluna, anajua mnayoyafanya nyinyi, mnasukuma sukuma tu mambo tele, hamwendi sawa sawa. Shekhe mzima amekaa barazani, kinapita kifaa kitu kina mzigo, hanganga hanganga, tipo tipo. Ah, basi siendelee, Ta inatosha. Mwenyezi Mungu yaalamu ma tafaluna, anajua mnayofanya. Yafu ani sayyiati, anasamehe bure, anajua mnayoyafanya. Katupiga bakora kwa kweli. Tusifikiri kwa sisi tunachokifanya Mungu akijua, anajua yote yote. Tumevamiana. Siku ile ya sikukuu mkasali Idi asubuhi, unaanza kufikiria tena machopochopo na nini, huyu naye akitipiga hutuba ndefu huyu balaa. Basi tu nasali hiyo Idi, mimi leo sali nilikuwa nisali Idi, ningekaa nyumbani tu kazi yangu kula tu. Unakuja pale unasali Idi na ile matakbira unakwenda nayo tu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pana marosti kule, Allahu Akbar, hupo. Wa ya'lamu ma tafalu. Atatoa tu mathawabu Mwenyezi Mungu. Sisi khushu kwenye ibada hatuna. Hizo saumu zetu ndio hivyo hivyo, sukuma twende, zaka na sadaka peleka peleka, pelekeni za ndio basi tunasukuma. Tuna mambo chungu nzima hatuyafanyi kama inavyotakiwa. Ya'lamu ma tafalun. Kwa hivyo kila wakati tutanabahi kwa Mwenyezi Mungu, anatujua sana sisi, anatujua vizuri sana, tuweze kurudi kwake, tuweze kumnyenyekea mara kwa mara. Wayastajibu alladhina amanu wa amilu salihati, na anawaitikia Mwenyezi Mungu wale walioamini na kutenda mema. Wayazidu, na anawaongezea min fadlihi, katika salio lake. Aya hii haijaleta maana mpya sana zaidi ya pale wayastajibu, manake kule keshaonesha kuwa katika mema atawaongezea, lakini kasema wayastajibu, na anawaitikia wale walioamini na kutenda mema wanapomuomba. Na hii ndio changamoto tu sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu mambo mengi hakubaliani nayo wala hatutekelezei, kwa sababu hapa alladhina amanu wa amilu salihati inaonekana kidogo tuna tatizo sisi, tuna tatizo. Yule ambaye mtu dua zake makbul sasa hivi ni wachache sana, kwa sababu waalamu ma tafaluna, Mwenyezi Mungu anajua tunayoyafanya sisi, inakuwa tabu. Ndio maana wakati mwingine ibada ya itikafu inakuwa muhimu sana, muhimu sana ibada ya itikafu, hasa katika mwezi wa Ramadhani. So itikafu inakupunguzia mambo mengi sana na inakuweka zaidi kwenye utaratibu. Na hizi darsa tunazofanya ni muhimu sana. Huu wakati unaona baina al-maghrib wal isha, kuna maeneo sasa hivi watu washafanya sijui mambo mangapi, wako kwenye kahawa washatukanana, wengine washagombana, wengine washasengenya, wengine washasema uongo. Hivi sasa hivi baada ya magharibi tena katoka msikitini huyo mtu. Nataka kuambieni kuna watu washasali magharibi, wametoka wamekwenda kijiweni, sasa hivi wanakunywa kahawa, wanapiga story na washafanya mambo chungu nzima sasa hivi ambayo yamewapotezea thawabu au yamesababishia kuingizwa katika makosa. Lakini wewe ulioko hapa umekaa unasikiliza darasa tangu umesali magharibi mpaka sasa hivi, angalau tunaamini kuwa dhambi hasa ya kuandikwa haipo. Unaweza kuwa ulifikiri kitu kidogo si kizuri, hata mimi na wewe unaweza kuwa ulifikiri kidogo si kitu kizuri, lakini fikra zile malaika hawazipati wala haziandikwi. Malaika haandiki unachokiwaza, anaandika unachokisema Na unachokitenda. Na ndio maana inapendeza sana katika mafundisho ya kidini, ukikasirika usipende kusema sema ovyo. Sema na ile hasira yako, kasali, kamuombe Mungu, soma Qur'ani, lete tasbihi, mlaani shetani. Kwa sababu ile hasira imo ndani mle, unaweza kuona mambo mabaya. Lakini malaika hana cha kuandika. Ukishalifungua ili dubwana tu hao kwenye faili. Tumefahamiana? Kwa hivyo kuwepo kwako hapa husemi, unanisikiliza tu kwenye darsa, unazingatia tu, hata kama umefikiri baya malaika bado hajaliandika. Wewe unaandikiwa mema tu mwanzo mpaka mwisho, mpaka tunaswali. Zina faida sana hizi. Tutakapokuja kuonyeshwa kwenye madaftari yetu siku ya Kiyama, vipindi tulivyokaa kwenye madarasa misikitini na nini tukatulia, tutasema natamani ingekuwa ndo maisha yangu yote kutokana na haya mambo jinsi yalivyo.